Ni safari ya kipekee kutoka mitaa ya mabanda ya Monrovia hadi kwenye ikulu ya Liberia. Hapa kuna mambo muhimu na yasiyojulikana kuhusu safari yake mchezaji George Manneh Oppong Weah. Mwaka 1995 wa historia, George Weah aliweka rekodi ambayo hadi leo miaka karibu 30 baadaye haijavunjwa na Mwafrika mwingine yeyote. Mnamo mwaka 1995 akiwa anaichezea timu ya AC Milan baada ya kutoka PSG, alishinda tuzo tatu kubwa kwa mpigo tena zaidi, ambayo ikiwemo ni Ballon d'Or, mchezaji bora wa dunia barani Ulaya, FIFA World Player of the Year, mchezaji bora wa dunia kutoka FIFA, African Player of the Year, mchezaji bora wa Kiafrika. Na kitu kisichojulikana ni kwamba Weah alikuwa mchezaji wa kwanza asiye wa Ulaya kushinda Ballon d'Or baada ya sheria kubadilishwa mwaka huo huo wa 1995 kuruhusu wachezaji kutoka mabara mengine kuwania tuzo hiyo.
And this is the official FIFA World Cup song.
Wakati Liberia ilikuwa katikati ya vita vya wenyewe kwa wenyewe, Weah hakuwa tu mchezaji, alikuwa mfadhili mkuu wa timu ya taifa. Alilipia tiketi za ndege za wachezaji wenzake kusafiri kwenye mechi, alinunua vifaa vya michezo, alitoa posho kwa wachezaji kutoka mfukoni mwake ili kuhakikisha bendera nchi yake inapepea duniani wakati nchi ilikuwa ikisambaratika. Na safari yake ya elimu kutoka uwanjani hadi darasani, moja ya changamoto kubwa alizopata Weah alipoingia kwenye siasa mara ya kwanza mwaka 2005 ni wapinzani wake kumcheka kuwa hana elimu. Badala ya kukata tamaa, Weah alirudi shuleni akiwa mtu mzima. Alihamia Marekani na kusomea shahada ya kwanza na baadaye shahada ya uzamili katika usimamizi wa biashara ili kujijengea sifa za uongozi. Mwaka 2018 hadi mwaka 2024, baada ya majaribio kadhaa, hatimaye mnamo Januari mwaka 2018 George Weah aliapishwa kuwa rais wa 25 wa Liberia. Huu ulikuwa ni ushindi wa kihistoria wa kijana aliyekulia kwenye nyumba za mabati huko Gilberton, Monrovia. Mambo matatu ya kustaajabisha kuhusu Weah ni kwamba bao la karne, anajulikana kwa bao lake dhidi ya Verona mwaka 1996 ambapo alichukua mpira kutoka kwenye eneo lake la hatari na kukimbia uwanja mzima akichenga kila mtu hadi kufunga. Weah anamchukulia Arsene Wenger kama baba. Wenger ndiye aliyemgundua barani Afrika na kumpeleka AS Monaco. Alimfundisha si soka tu bali nidhamu ya maisha. Mwanawe Timothy Weah ni mchezaji nyota pia, lakini tofauti na baba yake, Timothy alichagua kuiwakilisha timu ya taifa ya Marekani na kwa sasa anaichezea klabu ya Juventus. George Weah aliondoka madarakani mapema mwaka 2024 baada ya kushindwa kwenye uchaguzi, lakini ajizolea sifa tele duniani kwa kukubali kushindwa kwa amani, jambo ambalo si la kawaida kwa viongozi wengi. Je, ungependa nikuletee hadithi nyingine nyingi ya mchezaji yule ambaye unataka nimletee hadithi yake? Tafadhali na kuomba uandike kwenye comment section, kisha usisahau kunifollow, kusubscribe account yangu na kulike.